Kupitia tasnia ya filamu nchini Tanzania, wengi tunamfahamu kama Wastara wa Sajuki. Kipindi hicho kabla hajafiwa na mume wake ambaye alikuwa anaitwa Sajuki, lakini kwa sasa anajulikana kama Wastara Juma. Tunamfahamu ni miongoni mwa wanamama ambao wamefanya vizuri katika tasnia ya Bongo Movie, lakini katika safari yake ndani ya kiwanda cha filamu alikuwa anasumbuliwa na maradhi mbalimbali ikiwemo mguu wake ambao tunaujua kuwa una tatizo la ulemavu. Tumemshuhudia akiomba msaada kwa mashabiki pamoja na wadau wakiwemo wasanii wenzake katika tasnia, akisaidiwa mara kadha wa kadha huku akipata matibabu, lakini tatizo lake kuonekana kuwa ni tatizo ambalo ni endelevu na halitibiki kwa mara moja. Siku za hivi karibuni kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram aliposti video ambayo alikuwa anaomba msaada kwa wasanii wenzake pamoja na wadau, akielezea changamoto anazopitia kulea familia pamoja na changamoto mbalimbali katika maisha yake, huku akielezea kuna baadhi ya wadau ambao waliingia katika makubaliano ya kutangaza biashara zao lakini hakupatiwa malipo ambayo alistahili kupewa. Na baada ya hapo kimya kilitawala, watu wengi wakahisi pengine amepatiwa msaada, lakini siku chache zilizopita aliitisha vyombo vya habari na kusema kuwa iwapo atafariki, wenzake ambao yuko nao katika tasnia ya Bongo Movie nchini Tanzania wasije wakafika wala kuhudhuria katika mazishi yake. Baada ya kauli hiyo kutoka siku ya jana, tuliona kuwa wimbi kubwa la wasanii kama unavyoona kwenye video wameonekana kufika nyumbani kwake wakiwa wako naye wanapiga story. Na baada ya kutembelewa na wasanii, watu wengi wamefurahi kuona akiwa na tabasamu tena na akiwa na furaha baada ya kupata faraja kutoka kwa wasanii wenzake katika kiwanda cha movie nchini Tanzania. Baada ya video hii unayoitazama alivyoiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akionyesha yuko na wenzake katika kiwanda cha Bongo Movie, watu mbalimbali wameandika maoni yao baada ya kuguswa na video hiyo. Kuna hapa anasema hapana, Bongo Movie wanajisikiaga na kupenda kujitenga mno, tofauti na wasanii wa mziki kidogo wapo nomo. Wastara alikuwa anatafuta furaha na upendo. Baada ya huyo, kuna huyu mwingine anasema du, mpaka msemwe ndo unaenda kumuona mwenzenu, inatisha. Nimefurahi sana, hivi ndio inavyotakiwa, mgonjwa anapata faraja. Waliposikia msije kwenye msiba wangu ndo wakaamua kumtembelea. Mimi ningewafukuza wote. Hayo ni baadhi ya maoni ya watazamaji walioandika kupitia video ambayo Wastara ameposti kupitia peji yake, wengi wakisifia kitendo hicho, lakini pia hawajakosekana pia wanaokosoa kitendo hicho cha Bongo Movie mpaka wapewe angalizo ndio wameenda kumtembelea. Hii ni Kiswahili TV, jina langu mimi naitwa Deco B. Make sure na subscribe pia ili uweze kupata habari zetu mbalimbali.